Mheshimiwa Rais ambayo alitoa kule Kilimanjaro juzi katika maeneo ya utawala wa sheria, lakini pia katika masuala ya diplomasia. Tuanze na masuala ya utawala wa sheria ambao ndio tulikuwa tunazungumza hapa. Rais alionyesha kukerwa sana na watu ambao alioita wanataka kuleta vurugu kwa masuala ya wanaopanga uhalifu kupitia kwenye siasa, na akafika mbali kabisa akasema hatujabadilisha sheria ambazo ziliwafanya wale watu waliokimbia nchi kwa awamu iliyopita. Ni uungwana tu umetumika, wamerudi nchini, wamesamehewa baadhi ya kesi walizokuwa nazo, wanaendelea. Swali langu mimi kwako, hii kauli kwa msingi wa sheria inasimamaje katika msingi wa sheria ambao rais anasema sheria hazijabadilika, lakini ni uungwana tu wa viongozi waliopo?
Yeah, mimi kwanza niseme ukweli, mimi naungana na rais
Kwenye kauli yake
kwenye kauli yake kwamba tusitumie mifumo ya kisiasa au ya kidemokrasia kuleta vurugu au kuleta mapinduzi au kuleta vita nchini. Lakini ninachotofautiana ni ile tafsiri ya kufikiri maandamano ni nini? Kwa sababu tunaposema vurugu ni kwa mfano mtu anataka kutumia chama cha siasa, anakataa kuingia kwenye uchaguzi au hataki, ameshindwa kura, anataka kulazimisha kwamba mimi nitashinda kwa panga. Hilo tunasema hiyo ni mbaya. Mtu mahakama inatoa amri. Hivi nakubaliana kabisa na rais, mahakama inatoa amri pale Tanga, Kombo Mbwana apewe dhamana. Polisi hawataki kwenda kumtoa Kombo Mbwana, magereza hawamleti Kombo Mbwana apate dhamana. Maeneo kama ya rais akikemea ana shida gani? Hayo ndio tunasema wanaoleta vurugu. Mtu Bwana Kibao amepanda gari, amewapigia watoto wake na kuja Tanga, nimsubiri na kuja, amepanda kwenye basi, ameshushwa, ameuawa. Watu wa namna hii, kwa nini tusiseme wanaleta vurugu kwenye siasa? Mtu aliyemuua au aliyehusika na yale madhira aliyompata Mwana Kombo Mbwana ni mambo mema, lakini kama mtu anafikiri haki za kujieleza, haki za kukosoa, haki za kujumuika, haki za kufanya maandamano, hizo ni haki ambazo hatujazipata kwa hisani ya mtu. Na ndio ninalosema mimi siku zote kwamba viongozi walioko kwenye mamlaka tumewapa nguvu zile tu tulizoainisha kwenye katiba na sheria. Nje ya hapo hauruhusiwi kutii. Yaani ukiniletea amri leo unaniambia mimi ni mkuu fulani na kuamuru muue Joni, nitawaambia no, sitamuua Joni kwa sababu ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria, nitakataa kutii. Ukiniambia nifanye jambo fulani linalodogosha haki ya mtu, nitakataa ile amri. Kwa nini nitakataa? Sitakataa kwa sababu sikuheshimu, nitakataa kwa sababu ni kinyume cha katiba na kinyume cha sheria. Hiyo ndio aspect lazima ambayo tuwe nayo kama taifa. Lakini viongozi hawana nguvu au mamlaka tofauti na ile tuliyowapa kikatiba. Kinyume cha hapo, we have all justifiable reason kukataa kutii maelekezo na maagizo yanayokiukwa katiba na sheria za nchi.
Kauli ya rais kuhusiana na wawakilishi wa nchi mbalimbali walioko hapa, mabalozi, kwamba hili ni taifa huru, masuala ya matamko wasiingilie.
Wasiingilie,
Na rais akaenda mbali zaidi akasema kwamba sisi wa Tanzania ndio hatuingilii mambo yenu ya Washington na London.
hatuingilii.
Na akasema hivi vifo vinavyotokea Watanzania ndio tunaumia sana, lakini kwa nini nyinyi mtoe matamko kutuelekeza nini cha kufanya? Diplomasia, Rais Samia alionyesha kabisa kwamba ameingia, ametengeneza sana diplomasia, lakini tamko hili linakuja kuonyesha kwamba ni kama vile kuna mgongano, kutatokea sintofahamu kwenye diplomasia. Lakini baada ya hapo balozi wa Marekani alitoka akazungumza kwamba Marekani imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ikiisaidia Tanzania kwa miaka 20 iliyopita kuliko nchi yoyote ile. Akasisitiza kwamba tunatoa misaada, lakini hatutaacha kufuatilia utawala wa sheria na masuala ya demokrasia. Hii kauli ya rais kwa wanadiplomasia, na akasema Vienna Convention sijui inatamka Inasema kitu gani? Wewe mwanasheria utatuambia.
On consulate.
Utatuambia. Hebu tusaidie hapa kwa misingi ya kisheria.
Ya, kwanza kisheria katika mfumo wa kimataifa tunapozungumzia uhai kuna principle ambazo ni customary ambao wanasheria wenyewe wanaita jus cogens, yani principle ambazo tunaziita ni msingi. Yani kwa mfano kuua na kula nyama ya mtu, yani siwezi kusema hii ni raia wangu nimempika nimemla, yani ni kitu tu chochote kile ni it's wrong. Na ndio maana nasema siku zote tunapofanya maamuzi turejee kwenye ibara ya 9 ya katiba, na ninaomba nikurudishe kwenye ibara ya 9 kwa sababu sitaki kuzungumza maneno yangu, watu wanasema Mwabukusi anazungumza maneno yake. Inasema hivi ibara ya 9F kwamba tunasema hivi, lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu, ambavyo inasisitiza utekelezaji wa misingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi, mamlaka, unajua ukisema mamlaka ni nani? President. Mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera, shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu, inaitwa Universal Declaration of Human Rights. Limo humu kwenye katiba. Kwa hiyo unapokosea ule msingi, kwa sababu ule unaitwa, tunaita ni tamko la mila za dunia, yani ule ni mila. Kama ambavyo nikienda Musoma pale, nikija Tarime pale kuna mila nitazikuta, ukija Rungwe pale kuna mila za Wanyakyusa utazikuta, basi ukija duniani utazikuta mila za dunia. Mila za dunia ndio hili United National Declaration of Human Rights ambalo sisi tumelitaja kwamba ni moja ya kigezo kinachotumika. Kwa hiyo kwenye masuala yanayohusu uhai wa binadamu, haki za kisiasa, haki za kujieleza, haki za kujumuika, haki za kuandamana, Tanzania sio kisiwa. Tunaweza tukakemewa hata na Djibouti, tunaweza tukakemewa na yoyote tunapokemea. Na sisi ndio tulikuwa vinara wa kukemea. Watanzania tusisahau, sisi ndio watu waasisi wa neno kaburu. Kumshambulia Kaburu, sisi tulimshambulia Mreno. Kwa nini tulimshambulia Mreno? Kwa sababu alikiuka ibara hiyo, uhuru wa haki za binadamu. Sisi tulikuwa tukipambana kuwagombea wa Angola kule kuhakikisha wanapata uhuru. Zimbabwe tunamkomea Smith na wenzake, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya msingi wa kuamini katika haki za binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu ni mila ya kidunia, sio mila ya nchi, na taifa lolote linawajibika. Ndio maana ukianza kufanya extermination hapa ya watu, mauaji ya kimbari, wala watu hawatakusubiria tunaomba tuingie, wataingia hapa, watakamata, watashtaki, watafunga, watashika nchi, wataweka kwenye utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu sio mila ya dunia yetu kumaliza au kuua sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nitaka niliangalie hili katika aspect kwamba tunapofanya maamuzi yetu ya ndani, tusome katiba zetu, tusome sheria zetu. Kumbuka tu, ukiondoa katiba inasema hivi, tumeridhia International Covenant on Civil and Political Rights. Tumeridhia International Covenant on Culture, on Civic, Economic and Cultural Rights. Tumeridhia, yani mikataba yote mikubwa unayoijua yote ile imejaribu kukichambua ili ibara niliyokusomea hapa chini. Kwa hiyo mimi kwa aspect ya kwanza ningemwambia mtu akaniambia mwandikie rais wako statement, ningeandika katika aspect hiyo ya kutizama, na ningeonyesha kwamba pale kunapokuwa jambo ambalo sio sahihi tunalikemea ndani ya nchi yetu, na likitokea nje ya nchi tunalikemea. Lakini kwenye swala la kidiplomasia ningeomba nisiende kulizungumza kwa sababu kwanza ni swali ambalo ni pana, lakini ni swala ambalo tuliache katika privilege ya mamlaka husika. Ila mimi nilichozungumza tu ni katika ile haki ya kuishi na haki ya kuheshimu misingi ya kidemokrasia na kikatiba.